Kitabu cha Wakorinto wa pili mlango ule wa 8. Hii ni sehemu ya pili na tunapata kichwa kinachosema utayari wa kutoa na uaminifu katika kupokea. Utayari wa kutoa na uaminifu wa kupokea. Tayari tumekwisha somewa sehemu ya maandiko ambayo tunajifunza leo, ambayo tumeanza Wakorinto wa pili mlango wa 8 tumeanzia mstari wa 11 mpaka mwisho wa mlango ambao ni mstari wa 24. Ni mistari mingi kiasi chake. Mlango wa 8 kama nilivyosema wa kitabu cha Wakorinto wa pili na mlango pia wa 9 ambao ni wiki ijayo. Kwa neema ya Mungu tutahubiri mara moja, hatutauweka sehemu mbili, hatutaukata katikati. Mlango hiyo milango miwili. Na nikasema pia na mlango wa 9 wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Ni mafundisho ambayo yanapendwa sana kabisa na makanisa ya mwendokasi haya. Makanisa ya leo na karibu makanisa yote yanapenda hayo maeneo sana tu, kwa sababu yanaongelea habari za utoaji na ule muktadha wa utoaji na hata upokeaji. Ule muktadha, ile context wanaipindua ili kusudi iweze kuwafaa katika tamaa yao. Ama maneno ningeweza kuyapigia mstari kabisa kama ingekuwa naandika. Wanapindua yale maandiko, wanapindua ule muktadha, wanapindua ile context ili kusudi iweze kuwajaza tamaa zao. Waweze kukusanya kwa kadi wanavyotaka. Lakini sivyo neno la Mungu linavyosema. Sivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo kwa hiyo tunajifunza muktadha halisi wa hii mistari. Wiki iliyo wa hii milango ina mistari yake. Milango miwili hii. Wiki iliyopita tulianza sehemu ya kwanza ya mlango wa 8 ambayo tuliona mistari ile 11 ya kwanza. Tuliona kichwa kilichokuwa kinaongelea habari ya kwamba kuwa na furaha, kuyaishi maisha ya furaha pamoja na ukarimu, wema, hata ukiwa katikati ya dhiki. Na Paulo alikuwa anaongea na makanisa haya ya Korinto akirejelea makanisa yanayoitwa makanisa ya Makedonia, Filipi huko na Makedonia kaskazini mwa hapo alipokuwa anaongea napo ambapo ni Korinto kusini. Kwa hiyo anawaambia watu wa kusini, anawaambia nyie watu wa kaskazini walikuwa kwanza maskini kuliko ninyi, lakini walikuwa wamejawa na furaha na walikuwa wamejawa na ukarimu. Hayo ndio yanatakiwa maisha ya Mkristo wa kweli. Kristo wa leo amejawa na nini? Na tamaa. Na nadhani kwamba atakavyokuwa anajaza tamaa yake ndivyo atakavyokuwa anajaza furaha yake. Sio kweli. Leo hii ukienda ukasample. Kusample ni kama kuchukua takwimu fulani. Ukienda ukachukua takwimu, kama una uwezo wa kufika kwenye mioyo ya wanadamu, ukatafuta yule mtu ambaye unaweza kukuta na kijumba chake kidogo kimoja, labda na wakati mwingine labda ni kibati tu cha kawaida, anakula na familia yake, wanalima, utakuta wale watu wamefurahi kuliko yule mtu ambaye unamkuta yuko katikati ya jiji, yeye ana budget ya vipodozi, ana budget ya kwenda kula sijui nyama choma sijui, yani anaishi maisha ya maonyesho. Nani mwenye kunielewa? Maisha maonyesho yaliyozidi uwezo wake na nini, na ndio wengi wanaojaa maisha mjini, hasa wanapopungukiwa na kweli ya neno la Mungu. Unakuta huyu ambaye anaonekana mambo yake yako vizuri, yako kwenye maisha si ya namna gani ya mjini, si anakula hivi, anaenda huku anaenda huku, unamkuta maisha yake hayana furaha kulinganisha na huyu ambaye ana maisha tu ya kawaida ya wastani,
Amen.
ambayo yanaonekana maisha ya chini. Ndicho ambacho tuliona kwenye wiki ya nyuma.
Amen.
Leo tunaona muktadha, dhima au ujumbe. Vyote vile maneno yanafanana. Wa vitu viwili, kama ukisikia huko comfortable unaweza kupumzika. Tunapata ujumbe wa namna hii unao tuonyesha kichwa cha somo. Hem, turejelee kichwa cha somo. Kichwa cha somo kinasema utayari wa kutoa Na uaminifu katika kupokea. Utayari wa kutoa na uaminifu katika kupokea. Hii milango miwili, mlango wa 8 na mlango wa 9 ni vitu vinavyohusu utoaji. Kutoa nini? By the way, mbele za Mungu utoaji wetu zaidi sana ni nini? Ni mioyo yetu, nafsi zetu. Leo hii utoaji umegeuzwa. Watu wanataka mioyo yao na nafsi zao na nia zao na nini wabaki navyo, halafu Mungu wampe vijinoti vifulani. Vinaweza kuwa vyekundu vya 10,000 10,000, hata vya 5,000 5,000, hata vya 1,000 1,000, wakati mwingine hata zile change. Alafu anakuwa anajihesabu ni mtoaji. Sawa, mpe hivyo. Mungu anataka kwanza. Kuna wimbo tunaimbaga, wimbo namba 46 kwenye kitabu cha Tenzi unaosema twae wangu uzima. Sehemu nyingine inasema twae kila kitu kilicho changu. Lakini tukianza na vile vinavyomata. Paulo sehemu moja anafika huko mbele kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili au tunaosoma, anasema kwenye mlango wa 12, anasema sitafuti vitu vyenu ninyi. Nimekuja huku tunakutana, tunahubiriana, sio kama nimekuja kuwahubiri lengo ni kwa natafuta vijifedha vyenu. Hebu ngoja niulize yule mtu ambaye anashinda pale stendi ya Mbezi Magufuli pale. Huu ni mwaka kama wa 5 naamini au wa 10 nafikiri, sijui tangu wafungue. Yuko pale kila siku anahubiri akiwa analenga kukusanya sadaka. Yule nia yake ni nini? Ni ule moyo wake anampa Mungu na kuwafundisha watu neno la Mungu. Ile si ajira yake. Yuko pale kwa lengo la kupata, wanakula kwa ajili ya neno la Mungu. Kula kwa ajili ya neno la Mungu isingekuwa tatizo, lakini kama ndio makusudi yako ya kwanza, inamlazimu kuhubiri uongo au kuhubiri kitu asichokijua. Kuna mmoja anajua sijui ndio mashimo sijui ndio majitu gani. Anastahili kuwa mashimo, akae mashimoni milele. Ikienda kucheza Simba na Yanga kazi yake ni kutabiri na kila siku anatabiri uongo. Kwa hiyo leo tuko tunaangalia kichwa kinachosema utayari wa kutoa na uaminifu katika kupokea. Huu utoaji hatumaanishi ule wa vile vifedha fedha. Vile navyo viwe sehemu ya utoaji wetu. Lakini tuanze na kutoa. Kwa sababu Paulo kwanza anawaambia hawa wa Korinto sehemu ya wiki iliyopita, anawaambia anasema wale watu wa Makedonia katika umaskini wao na dhiki zao walikuwa na utoaji mkubwa na ukarimu mwingi, kwa sababu kwanza kabla hawajatoa vitu vyao walianza wakazitoa nafsi zao kwa Bwana.
Amina.
Wewe waambie Mkristo unayenisikiliza na sisi tulioko hapa, wewe popote pale unaponisikia ukiwa, uwe hapa kanisani, uwe popote pale. Kama hauko tayari kumpa Mungu nafsi yako, akaweka vitu vyake, akaweka neno lake, akaweka Biblia yake, hata ile usiyoitaka, akaweka Ufunuo, akaweka Isaya, akaweka Kumbukumbu la Torati, akaweka Mwanzo, akaweka Mithali, akaweka Zaburi, akaweka kila kitu, vitabu viko 66. Kama hauko tayari, basi hata hivyo vitu vyake kufa navyo, ondoka navyo. Nenda kavitumie mwenyewe vizuri.
Amina.
Ukishampa hiyo nafsi, halafu na tuli wiki iliyopita, kwa sababu huu ni mlango mmoja, kwa hiyo hoja zake hazijaachana sana. Tuliona Yesu akiwaambia watu katika Mathayo 6:20, Mathayo 6:20 anasema pale ulipo moyo wako, pale ilipo hazina yako, ndipo na nafsi yako itakapokuwa. Ilipo hazina, hazina ni vile vitu vyako vile, mali zako zile. Anasema lazima vikae pamoja. Sasa utawezaje, mwanadamu atawezaje, huu ni utangulizi. Mwanadamu atawezaje kutoa vitu vyake ambavyo ni hazina vikakaa kwa Mungu, moyo wake umebaki huko nyuma? Mtu anayetembea yuko kanisani ameenda amevaa kwa ajili watu waone maungo yake, huyo ule moyo hauko kwa Kristo hata kama atatoa malaki na mamilioni.
Amina.
Na niko pamoja na mimi. Lakini nataka kuja kwenye muktadha wa somo la leo. Kwanza nilikuwa naongelea muktadha wa utoaji kama utoaji, lakini muktadha wa somo la leo ni kwamba utayari wa kutoa na uaminifu katika kupokea. Kwamba inahitaji watu wawili wakubaliane, vitu viwili viende sambamba. Kwamba huyu mwenye kutoa iwe ni nafsi yake, iwe ni vitu vyake, na kwa kawaida vinaenda pamoja, viende kwa utayari, sio kwa kulazimishwa,
Amina.
sio kwa kusukuma. Na baadaye nitakuja Draw au kama kurejelea sehemu fulani Yesu alipowaambia Mafarisayo, ni Luka 8 au Luka 7 pale, nitafika pale. Akamwambia akasema yule mtu aliyesamehewa sana hupenda sana. Mtu akishalijua lile neno la Yesu Kristo likamkaa, hiyo ndo nafsi. Nafsi kaingiwa na neno la Mungu. Kupenda kwake ambako kupenda ni pamoja na kutoa. Huwezi ukasema unampenda mtu kama huna kitu unachompa. Kiwe ni cha thamani ya fedha, kiwe ni cha vitu, lakini lazima umpe. Aidha utampa muda wako. Mzazi wa leo anaweza kumwambia anampenda mtoto wangu, lakini hawezi kumpa muda wake. Lazima aende amdapo huko kwenye maboarding. Alafu anakuambia, alafu baada ya miaka 25 30 ameshakuwa baridi, anasema watoto wa siku hizi hawana upendo. Wewe hakuwa na muda wako. Wewe ulikuwa unakimbizana na dunia yako na raha zako. Alafu ageuke aanze kuwa wa moto kwako na yeye. Si kama tunaelewana ndugu zangu. Kwa tuko tunaangalia yule mwenye kutoa yule. Aidha anatoa roho yake, nafsi yake au vitu vyake, na kawaida lazima viende pamoja. Akishakuwa tayari, akiwa na utayari, ameshaguswa na neno la Mungu, akajua alivyosamehewa sana na kupenda sana, vitu vikatoka. Nafsi ikatoka, kila kitu katoka, akampa Mungu, twae vyote vyangu, Bwana ukavimiliki wewe. Na yule mwenye kuvipokea, yule mjumbe mwenye kupokea, labda ni mchungaji, labda ni kanisa au chombo chochote kile, anatakiwa athibitishe uaminifu wake. Huyu kafanya kwa utayari na huyu kafanya kwa uaminifu, kapokea kwa uaminifu. Hapo lazima kuwe na ulinganifu wa uzani wa mizani. Nani mwenye kusikia maneno haya? Nani mwenye kusikia maneno haya?
Amina.
Ukipungukiwa hilo, hicho kikipungukiwa leo hii, ngoja niende kwenye uhalisia, hiyo ndio application au matumizi yake au uhalisia wake katika maisha yetu. Nini, yani taswira yake katika maisha yetu, ni hali ilivyo katika maisha yetu. Leo hii watu wengi, Wakristo wengi, kwa sababu ni vijikondoo fulani. Kristo ni kondoo fulani, hana ufahamu mkubwa sana. Hata kama ana ndevu zimechanganywa na mvi, anakuwa bado wengi kama anakuwa hajui vizuri neno la Mungu. Akidanganywa tu kama mstari fulani anachomolewa noti zake. Wengi tu. Yaani hajalishi sijini kijiprofesa cha wapi au ni kinini, kikaonekana kikubwa kitaenda kitachomolewa kirahisi tu. Kwa hiyo wengi Wakristo wengi hasa wa Kiafrika, tuseme hapa Tanzania tuko Dar es Salaam, ni waaminifu kiasi fulani katika kutoa. Kweli kabisa ni waaminifu, wanatoa kwa uaminifu kwa sehemu kubwa. Wapo wasiotoa kwa uaminifu ndio. Wapo, lakini ni namba ndogo. Utoaji wao ni waaminifu. Na sio kwenye kanisa tu. Yaani hata tu kwenye maisha kila siku mtu anaweza katoka hapa asema mshikaji naomba buku tu, ukakuta mtu amechukua 2000 amempa. Hivyo vitu vipati nchi nyingi nyingine duniani. Watu ni waaminifu katika kutoa. Makanisani hata akiwaambia jamani sasa leo tunatoa sadaka ya kawaida wanatoa. Baadaye wanakaa wanazungusha wanaleta wanaenda zimwaga sehemu wanaleta kile kinani kitenga kile. Wanasema sasa tunatoa za ujenzi. Wanatoa. Baadaye unakuta kabisa mtu unamuona huyu hana kitu lakini anakuja anatoa. Wanaenda nazimwaga wanasema sasa tunatoa za upendo. Wanatoa. Sasa mtoto wa mchungaji tulikuwa tumesahau anasafiri kesho, anaenda shule. Yaani wanatoa tu. Tatizo liko katika uaminifu, katika kupokea.
Amina.
Yule anayepokea hawa wa makanisa haya, viongozi wa makanisa yao, upokeaji wao una asilimia ndogo sana katika uaminifu. Kwamba mtu ni mwaminifu au yuko tayari kutoa isiwe ni warrant, isiwe kigezo cha kumnyonya na kummaliza. Kwa sababu tu umeona utayari wake unapoteza uaminifu. Uaminifu katika Musa alifika sehemu fulani, sijui kama nitafika huko baadaye au ngoja niseme tu. Musa alifika sehemu fulani katika kitabu cha Kutoka mlango wa 36 na mstari wa 30 nadhani na 8 hivi hapo katikati. Watu walikuwa wanatoa vitu vyao kwa ajili ya maandalizi ya kujenga ile hema ya kukutania, the tabernacle of the congregation. Baadaye vitu vikawa vingi, wameleta hema, ile tulifundisha tushakifundisha kile kitabu cha Kutoka chote kile milango 40. Baadaye Musa akasema watu wale wajenzi akina Bezaleli Na mwenzake na wale wataalamu wote wakamwambia bwana vitu vilishatosha. Wewe watu wasilete tena matoleo, yametosha. Tutakuwa kama vile sasa tunaleta tamaa mbele. Kila kinachotakiwa, nguzo zipo, dhahabu za kufanya, kila kitu kimekamilika. Kwa kweli hii nyumba ya Bwana itakamilika vizuri na kutakuwa na change na mabaki yatakuwepo. Tusimame, waambieni watu waache kutoa. Makanisa yako yanaweza kafanya hicho kitu?
Hapana.
Hayapo, hayafanyi hata kidogo. Utasikia kanisa linajengwa milele na milele, pesa ya ujenzi. Utasikia upendo milele na huweza, na hawaangalii tarehe za mwezi kama kuna wafanyakazi wa serikali. Wafanyakazi wa serikali wanapataka mara moja, labda wale ambao wamekaa kwenye rushwa laini. Kwa hiyo uaminifu, utayari wa kutoa ukishakuwepo wa yule watoaji ambao tumesema mara nyingi upo. Tatizo liko katika hawa wenye kupokea.
Amina.
Amen. Leo tutaona vipengele viwili.
Amina.
Kipengele cha kwanza kitaanza mstari wa 12 mpaka 15, 12 mpaka 15, 12 mpaka 15 utayari wa kutoa au watoaji. Alafu kipengele cha pili, lakini nitakuwa nafanya kazi ndogo kwa sababu tayari nishafafanua. Na kipengele cha pili kitakuwa uaminifu wa kupokea kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 24. Amen.
Amina.
Hem, tuende katika vile vipengele. Kipengele cha kwanza kinasema utayari wa kutoa. Tuanze na mstari wa kwanza ili utayari wa kutoa hata kama ni vitu tu. Utoaji Biblia hata kwenye Agano Jipya umejengwa wote ule, iwe ni utoaji wa yote ule, hata kumpa mtu tu mwenye shida au hata ni michango labda kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenye kanisa. Wewe aina ya fulani ya vitu vyako unavyovitoa imejengwa juu ya vitu vikuu vitatu. Kwa ajili ya muda sijui kama nitaenda kwenye mstari lakini nitavitaja. Kitu cha kwanza, kuwepo na sababu ya kwa nini mtu atoe. Mara nyingi utoaji unaenda kwenye makanisa yao, ukisikiliza lengo na utoaji unakuta sababu haipo ya msingi. Unaweza kukuta labda mwaka huu wamenunua vyombo. Baadaye unasikia michango ya vyombo. Yaani hata havijafika nusu ya matumizi yake. Tunataka kununua vyombo. Ukakuta sababu ni kama mtu umetoka kununua kiatu hivi karibuni, ghafla ukasikia mtu anakuambia nataka ninunue kingine. Mtu sababu haitoshi. Amina. Sababu lazima iwepo. Huku tunaona Paulo anawaambia, anasema hawa watu jamani wana shida, wana njaa kule Yerusalemu. Msipotoa watakufa.
Amina.
Ngoja nikwambie, utoaji ulio kwenye makanisa ya leo haukujengwa juu ya kwamba mtu asipotoa wale watu watakufa. Labda useme vitambi vitapungua kidogo. Lakini vitabaki. Au watashindwa kununua muundo mpya wa suti na gari mpya. Sasa hiyo sababu haitoshi. Lakini inaweza ikawepo, sawa. Sababu ikisha kuwepo, hiyo inapatikana katika ukisoma Matendo 11:28, walitaka kutoza watu kwa sababu kuna njaa kubwa imetokea Yerusalemu, watu wanaelekea kufa. Sema jamani tuwasaidie hawa, ndiko injili ilikotokea. Matendo na kuna nabii alikuwa ameitabiri na ile njaa ikatokea. Ukisoma kwenye Rumi 15 anakuambia kuna Rumi 15:26 anakuambia kuna watakatifu, watu wa kanisa fulani maskini, wananuka umaskini na vumbi. Angalau tukitoa watafanya nini? Wataoga, watakula chumvi, watakunywa sukari, waishi na wenyewe. Kwa hiyo sababu ikishakuwepo, huyu mwenye kutoa anakuwa yuko tayari, hajiulizi mara mbili mbili. Na mtu yote akishaona kuna sababu, isiwe sababu ambayo ni fabricated, imetengenezwa, yaani unaona kabisa hii sababu iko clear. Iko wazi kabisa. Ni kama vile unapoweza kukutana na omba omba barabarani, ukimwangalia ukuta sababu ya kuomba hana. Hutoi hela kirahisi. Lakini mwingine ukamuona, ndio kweli huyu lazima. Yaani unajigusa kweli kweli. Hata kama ulikuwa una nauli mbili, unatoa nauli moja unampa nyingine, utatembea kwa mguu. Kwa sababu unamuona huyu si mtu anaondoka huyu. Sababu. Alafu ukishakuwa na sababu ikishatosheleza kuwepo na kadiri ya kufanikiwa kwa mtu. Sio leo hii utozaji wa matoleo makanisani hauangalii hali ya mtu. Unaweza kukuta mtu labda ni mjane nini hana chanzo cha waziwazi na wale watu ambao wana watu. Hebu nenda hapo hapo nani hapo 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 Kimara Korogwe kuna mji kanisa unajenga vitu alfa na au yule aliyekuwa anakuambia hapo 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 Mwenge hapo. Aliyekuwa anakuambia tuna utajiri kuliko sisi, tuna pesa kuliko TRA. Kwenda kucheki sijui bilioni 8. Sijui kama ni lakini kwa vyote vile siamini kama ni tofauti na. Ukiangalia mpaka wanafikisha hizo bilioni 8 wanazitunza katika ndoo na manani? Madiaba. Nashukuru. Unakuta watu waliokuwa wanatozwa walikuwa hawana uhakika hata watakula nini siku hiyo. Hawaangalii kiwango cha kufanikiwa kwa mtu. Sababu ipo ndio, lakini je, huyu mtu ana uwezo? Leo hii mimi nimeenda kwenye makanisa mengi kabisa na makanisani uhitaji kwenda utaona tu. Mtu yuko pale anahubiri pale pale anadai na pesa. Sababu ya tatu, lazima kuwepo na kitu kinaitwa hiari. Sababu ipo, uwezo upo na hiari. Mtu tu kweli huyu sababu ya kutoa ipo lakini sijaguswa. Sasa badala ya hiari huwa kuna kamsukumo. Wakati mwingine kuna kuwapo na kama kakutishiana. Kuna wengine wao kuwasikia wale wa Jumamosi wanakuambia kama hutoi zaka jihesabie moto. Hapa kuna sehemu pale pale. Okay. Mtu mnaomba nisieleweke na kwamba nafundisha watu, hapana. Mtu akinielewa vibaya atakuwa na matatizo ya masikio na moyo wake. Inaeleweka. Na narejelea kwenye maandiko. Nimerejelea Matendo ya Mitume 11:28, Rumi 15:26, sababu alafu kadiri ya kufanikiwa. Anasema katika Wakorinto wa kwanza 16:2 kwa kadiri, mstari wa pili anasema siku ya kwanza ya juma kila mtu wa kwenu awe au na aweke akiba kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Nadhani Biblia haiwezi ikazidi hapo kwa kueleweka kabisa. Kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Lakini leo hawakuangalia. Na ya tatu ile hiari. Ukisoma katika Wakorinto wa pili mlango wa 9 ambao tutaufikia ijayo kwa sababu milango imeshikana, mstari wa pili anasema hivi: maana najua utayari wenu ninaojisifia kwa ajili yenu kwa wa Makedonia, kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima na bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Ule utayari, mtu ukimwona mtu sio tayari, of course kuna kuhimizana. Mimi nilipokuwa kwenye makanisa ya kilokole hapo, niliwahi kushiriki katika kutoza toza, na sio kwa ajili ya mwili wangu. Mimi nilikuwa natoa hela nyingi, lakini kwa ajili tu ya kutimiza lengo la kazi fulani. Kwa unakuta kuna mtu labda hayuko tayari. Uwezo anao, sababu ipo, uwezo upo, lakini utayari haupo. Wakati mwingine inaenda kwenye kuhimiza. Kuhimiza ni kama kushawishi au lakini sio kulazimisha. Sio kulazimisha na kutishiana. Kwa hiyo tunaona kwamba hao watu wa Akaya hawa ambao ndo Korinto walikuwa wako tayari kwa hiari yao. Hiari. Hem tusome mstari ule wa 12 wa kitabu hiki cha Wakorinto wa pili 8 anasema hivi: maana Wakorinto wa pili 8 anasema maana kama ni nia ipo, nia ndo nini? Ndo ile hiari. Ndo utayari. Ndipo tuko tunaangalia kipengele cha kwanza kinachosema utayari katika kutoa. Kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Anasema utayari wa mtu unatokana na nia, unatokana na nia ya mtu, ile maamuzi ya ndani.
Yaani maamuzi ya ndani. Ya nafsi ya mtu. Na anasema kile ambacho nia imeamua, utayari wa mtu umeamua, ndicho kinachokubaliwa, hakikubaliwi kinginecho. Na anasema hivi, hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Anachotaka kusema ni kwamba kama utoaji tunatoa kwa ajili ya mapenzi ya kazi ya Mungu na nini, Mungu anakuwa anaangalia kile ulicho nacho. Ukiwa nacho kidogo anakukubali na kidogo chako.
Amina.
Ukiwa nacho kikubwa anakubali na kikubwa, anakukubali na kikubwa chako.
Amina.
Anakukubali na kikubwa chako. Sio kile ulichopangiwa. Sio kile ulicholazimishwa. Sio kile ulichotishiwa.
Amen.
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 Kwa hiyo ni kwa lugha nyingine anaweza kusema na mfano wake ni ule ambao Kristo aliutoa kwenye Luka 21 mwanzoni mwa mlango wa 21 wa Luka. Luka 21 ni mlango maarufu sana kwa ajili ya nyakati za mwisho, mambo yatakavyokuwa. Luka 21 inaenda sambamba na Mathayo 24, inaenda sambamba na Marko 13. Lakini mwanzoni pale ilianza na mfano tofauti kabisa. Alikuwa amekaa sehemu ya matoleo kwa wakati watu wanatoa katika hazina ya hekalu lile. Hazina ni kama chombo cha kuwekea mali na utajiri wao pale kwa ajili ya kuendesha huduma ya hekalu lao hilo. Akamuona mwanamke mmoja, mimi naamini ni mbibi, mjane, anatoa senti, sijui ilikuwa senti mbili, sijui senti, yaani ni senti yani. Yesu akasema, mna taarifa yeye, huyo mnayemuona huyo ndo ametoa kuwazidi wote. Sasa watu walikuwa wamekuja na mapesa pesa yao, kama unadhani walimpenda Yesu? Yaani unaanza kumsifia mtu ambaye watu wanataka umkanyage, hata kama akipita wampige ngumi au chochote kile. Watu naamini hawakupendezwa, lakini ndio ukweli.
Amina.
Mtu hukubaliwa kwa kile alicho nacho kwa nia, sio kwa kile asicho nacho au kile anachokitoa nje ya nia yake. Unajua watu wa makanisa, naongea na wewe ulioko mbali kwa sababu labda sio wengi wa makanisa walioko hapa au viongozi wa madini, mnawafanyisha wakati mwingine watu dhambi za bila sababu. Unajua unapomtoza mtu kwa maumivu na kusaga meno, Biblia inasema ni kulitukanisha jina la Bwana.
Amina.
Hebu mfundishe mtu upendo wa Kristo, mfundishe neno la Mungu, usimfiche mwanzo mpaka ufunuo. Akishajua yote hayo, atajimimina mzima mzima, na sio kwa ajili ufaidike wewe, ili kusudi afaidike kwa kumkaribia Kristo kwa nafsi yake na vitu vyake. Unakuwa unamsaidia, unakuwa unamhudumia yeye kimsingi. Lakini leo je, watu wa makanisa yao kwenye utoaji wanakuwa wanawahudumia watu au wanakuwa wanajihudumia wao? Wanajihudumia wao kabisa. Lakini sivyo ilivyo. Hem, tuende katika kitabu cha wa Filipi. Ni sikuwa nimeupanga lakini nimekuja humo. Nitaupata tu. Anasema wa Filipi 4, anasema mstari ule wa 16. Alikuwa anaongelea habari za kutoa. Alikuwa anaambia bana, ndipo kwenye ile mstari wa 13 kuna ule mstari maarufu wa Kristo akishapata mstari kamoja wanakagawana. Mtu anachukua nusu, mwingine anachukua robo, mwingine wanakagawana. Hawezi akapambana na Biblia yote. Ndio kuna kale kamstari kanakosema nayeweza yote katika nitengo. Sasa Paulo alikuwa anaambia, anasema jamani, mimi sina shida, mimi ninawatafuta ninyi. Hiyo ni Korinto, lakini hoja ni ile ile. Mimi ninacho ni ninyi na nafsi zenu nizifikisha kwa Kristo. Nimemposea Kristo, mwanamwali aliye bora ambayo ni roho zenu sio pesa zenu. Lakini vile vile mkinipa kazi ya Mungu itafanyika. Lakini sina shida kwenye njaa naweza, kwenye shibe naweza, yani vyote naviweza, naweza yote katika Kristo. Sasa akaenda mbele kuwakumbusha. Hoja ni hiyo kama hiyo ya Korinto 2:8 tunayosoma leo. Hoja ni hiyo hiyo. Akawakumbusha akasema huku kuiwezesha kazi ya injili songe na utoaji wenu wakati mwingine na maumivu, kwa sababu utoaji una aina fulani ya maumivu. Anasema ni kwa ajili ya hesabu yenu izidi sana. Wale nyingine anayehudumiwa ni wewe. Nani mwenye kusikia maneno? Anasema hivi, mstari wa 10 na Filipi anasema hivi. Mstari wa 15 anasema hivi. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi wa Filipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia. Habari ni hizo hizo. Anaongelea Korinto, Makedonia, anaongea na Wafilipi. Hakuna kanisa lingine lililo shirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ni ninyi peke yenu. Anawasifia hawa walikuwa ni watu wema wa Filipi. Mstari wa 16 anasema kwa kuwa hata huko Tesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu wala si mara moja. Wakati mwingine ni vizuri kuwarudishia watu shukrani. Sema bana, mimi nilikuwa huko na kufa kufa lakini mlinikumbuka mkanitegemeza. Mliniwezesha. Na warudishia shukrani. Niweze kuihubiri injili sio kusudi niweze kulala kwenye hoteli nzuri. Mstari wa 17 anasema si kwamba nakitamani kile kipawa. Anasema hii yote kuambia mlivyonisaidia na nikamwambia mnisaidie na mkanisaidia kwa upendo na nini na nini. Sio kwa ajili nilikuwa natafuta vitu vyenu wala kwa kipawa vipawa vyenu na fedha zenu na mali zenu na hazina zenu. Anasema sio hicho kilichokuwa lengo langu kubwa. Hem tuende mbele kidogo. Mstari wa 17, si kwamba nakitamani kile kipawa bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Waliokuwa na faidi. Biblia inasema katika Mathayo 6 anasema jiwekeni msijiwekeni hazina mbinguni duniani, bali jiwekeni hazina zenu mbinguni ambako wevi hawavunji wala nondo hawali hawatoboi. Na akimaanisha kwamba mnapokuwa mnawezesha kazi ya Mungu, hebu jiulize kumwezesha Paulo ambaye ndiye ametengeneza ameyaweka maneno ya Mungu yakafikia miisho yote ya dunia. Hujaweka mbinguni hizo roho zote zitakazookolewa kwa ajili ya hii mistari. Kwani ili neno lingeandikwa bila hata bila peni au je angekufa njaa angeendelea kufanya kazi? Ili Paulo inaonekana alizeeka. Aliwezeshwa. Of course alikuwa anazalisha yeye mwenyewe, anafanya kazi, akipata kibarua anafanya, usipopata wanamsaidia. Hivyo hivyo kazi ya Mungu inazidi. Kwa hiyo tunaona kwamba utoaji kiuhalisia lengo lake ni kwa ajili ya wale wanaotoa, hesabu yao izidi kujaa huko juu mbinguni. Wakifika wakute tayari vitenga vyao vimeshiba, vimeshindiliwa. Haya nayasema sio kumtoza mtu pesa. Wala sio kuweka namba na hubiri kwamba toa. Mimi kuna watu walikuwa, nakumbuka kuna mtu mmoja nilimshangaa kidogo lakini basi haina shida. Ni ndizo sadaka zetu hizo. Mtu mmoja alikuwa nilipokuwa nafundisha kitabu cha Ufunuo. Yale masomo marefu refu akawa nani ambia yuko mbali hatakuwa kuonana wala hakutaka kujitambulisha. Nitumie somo fulani. Yaani hajui kwamba lazima ununue kifurushi. Malize kuhubiri. Shamaliza mtu aweza ataka ununue kifurushi na bei za vifurushi vya bongo unavijua. Bongo hii Tanzania hii. Alafu umtumie kila somo karibu GB moja au MB 400 600. Ni pesa nyingi. Nikawa namtumia mlango wa kwanza mpaka mlango wa 22. Tumemaliza wala hakuwahi kukumbuka chochote.
Hivyo tu. As simple as that. As simple as such. Kwa hiyo mstari wa 12 anatukumbusha tukiusoma sambamba na sehemu nyingi nyingine. Lakini tumesoma sambamba na Filipi, ambapo inaonekana utoaji wetu lengo lake ni kusudi hesabu yetu izidi. Sehemu nyingine anasema yeye apandaye haba atavuna haba. Unapanda kibaba unavuna vijibaba. Vidogo tu. Kani anachowaambia. Lakini sio utoaji wa kulisha wa kuongeza ushetani kwenye makanisa yao.
Amina.
Hebu jiulize, kuna mwaka fulani vijishoga fulani vilikamatwa hapa Dar es Salaam. Vikapelekwa mahakamani Kisutu. Vijishoga fulani. Sivijui hata majina na visikia tu. Si ruti, si vitu fulani sivijui. Baadaye miji kanisa ikaanza kuchangisha sadaka kwa ajili ya kuwalipia faini zile milioni 5. Wewe kwambie hiyo hela haifanyi kazi ya utukufu wa Mungu, inafanya utukufu wa giza watoke waharibu vijana wengi zaidi.
Amina.
Sawa, hiyo hesabu haiongezeki bali ni hasara. Lakini kwa macho yao na mioyo yao ya giza na ujinga kutokujua kweli, wako wanadhani wanafanya upendo. Wako wanadhani wanafanya upendo. Mstari wa 12 wa niko ninafafanua sana mpaka mtu anaweza akafikiri tuko kitabu gani. Tuko Wakorintho wa pili 8 na tuko kwenye mstari wa 12. Na mstari wa 12 pia tende katika kufafanua zaidi kwa sababu unasema maana kama nia ipo. Ni mstari mzito. Kichwa kwa tushaona kuna vitu vinatakiwa vitatu: nia, ule utayari, sababu pamoja na nini? Nia, utayari, hiari na sababu ya kutoa, lakini vile vile uwezo wa kutoa. Amen.
Amina.
Na akasema kinachokubaliwa ni kile kilichoko katika uwezo wako, kilicho katika nia yako na chenye sababu nzuri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nikienda nikatoa vitu vingi kabisa. Nani ananielewa?
Amina.
Nimetoa vitu vingi kabisa. Labda nimetoa pesa nyingi ili kusudi walipe faini mijishoga iliyopigwa faini ya milioni 5 5 itoke, labda ilikuwa 10 itoke zikafika milioni 50 nikazitoa. Kweli nimetoa kiwango kikubwa. Lakini sababu ya kutoa ipo?
Hapana.
Haipo, kwa hiyo hasara ipo. Unapotoa kitu bila sababu ni hasara. Hivyo kwa mfano ukitoa hela bila sababu unakuwa imetoka kwa kuna faida, ni hasara. Kwa hiyo tujifunze hayo mambo. Lakini vile vile tusiwe wanyimivu. Sehemu nyingine Biblia inasema wapeni watu vitu. Kwa sababu kipimo utakachowapimia watu ndicho na wewe utapimiwa, ama na watu ama na Mungu, ndicho utakachopimiwa tena kitaongezwa, kitajazwa na kusukwa sukwa na kushindiliwa. Na mwenye kutoa haba huvuna haba. Mwenye kupanda haba huvuna haba. Tujifunza hayo yote akisema haimaanishi kwamba niko nafundisha watu kuwa wanyimivu.
Amina.
Sicho ninachofundisha. Lakini lazima vile tunyoshe maneno. Anasema ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wa 47, Yesu anawaambia wale Mafarisayo walikuwa wamemkaribisha kula kwake pale na nini. Akaja yule mwanamke akamwagia mafuta, akamfuta kwa nywele zake na nini, marhamu nzuri ya nado safi nini. Wale Yesu akamwambia Farisayo yule Simoni, anasema Simoni, sawa umenikaribisha lakini unaona ulivyonitreat, umenipa heshima yote. Mimi nimefika hapa hata hujanipa maji kusafisha kichwa changu. Nimekuja na vumbi na nuka. Miguu yangu ina vumbi, nakula yani inaonekana hata kunawa sijanawa. Nimekaribishwa tu, labda kuna kitu nakitafuta kwangu tu nije nisikie, lakini hujaonyesha upendo kwangu.
Utoaji wako una walakini. Lakini anasema huyu mwanamke tena Maria Magdalena tangu nije humu hajakoma kusafisha miguu yangu kwa nywele zake na mafuta na machozi yake. Baadaye akasema kwenye mstari wa 47 akasema aliyesamehewa sana hupenda sana. Huyu mwanamke amesamehewa vitu vingi, kwa hiyo upendo wake umekuwa mkubwa. Watu waambie ujumbe huu mstari huu umeletwa humu kwenye Wakorintho wa pili 8 tukaileta Luka 7:47 tumeileta humo kwa nini? Kutukumbusha kwamba ili kuwafundisha watu. We nabii wa pesa. Wewe mchungaji wa pesa. Maana unahitaji kuwa nabii na mchungaji. Siku hizi ya kwanza mchungaji hawataki, wanataka kuwa nabii au mtume. Kama akiona nabii na mtume zimezidi anajitafutia kacheo anajiita doctor. Lazima jipandishe fulani. Sawa, jipandisheni. Sawa. Mfundishe mtu upendo wa Kristo aweze kujua alivyosamehewa sana, utamshtukia anapenda sana, atatoa sana. Atakuwa kama huyu Maria Magdalena aliyetoa mpaka machozi yake akawa ndio maji ya kumwoshea Kristo miguu. Anasema tena msimtaabishe huyu mwanamke. Kwenye Yohana alienda mbele kidogo akafafanua. Kwa sababu ametangulia kama kuni mwagia mafuta kwa ajili ya maziko ya. Ameni paka mafuta kwa ajili ya maziko. Ilikuwa ni desturi ya mazishi ya Kiyahudi. Tusome mstari wa 13 anasema hivi. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki. Huo mstari naomba niufafanue, ulikuwa umeungana na 14 lakini ngoja niusome peke yake. Anasema hivi, ule utoaji wenu unategemea mtu alicho nacho. Tusiweze kudaiana kitu ambacho mtu hana. Anasema katika kusema hayo au katika kuambia ninyi kwamba jamani toeni mwasaidie, na hizi hela alizokuwa anawaambia sio kwa ajili ya matumizi ya Paulo. Kwanza Paulo hakuzishika. Huku nyuma tutakuja kuona alienda kuzichukua ni Tito, na alipewa mtu mwingine, watu wengine wawili, na wote waliotambulishwa na makanisa, na kwenye Korinto wa kwanza anasema watazishika, Paulo tu ataenda nao kwenda kuzikabidhi kwa watu wenye njaa iliyokuwa imetokea nchi ile. Paulo anasema mimi kazi zangu nazifanya, Wafilipi wananisaidia, hizi hela zenu ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine wasife. Wewe mwambie msione sasa hivi tunakula, tunaishi, kuna shibe shibe, teknolojia zimeongezeka, lakini njaa zimeua watu kwenye historia ya Biblia na hata kwenye historia za baadaye. Kwa hiyo anasema huku kuwakumbusha kutoa na wakati mwingine kutegemea mtu alicho nacho sio kwa mtu asicho nacho na nini. Na ninyi wa Korinto mtoe kwa ajili ya makanisa ya watakatifu walioko Yerusalemu. Anasema sifanyi hivi kusudi mlemewe wao wa enjoy. Hicho ni wewe mwambie hicho ndicho kinachoendelea kwenye hawa watu wenye dini zao. Wenye dini zao wanafurahia, wana enjoy, wenye vijikondo vyao vinaumia, vinateswa, vinapigika. Huo ndio kweli. Paulo anasema mimi sio hilo lengo. Ndiye anasema mstari wa 15 anasema maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki. Kwamba mtoe wao wapokee, sio kwamba wao wapokee wafurahi ninyi mbaki mnateseka, hapana. Anaenda kwenye mstari ule wa 14. Ndio unamalizia hiyo hoja kwa sababu hakuna kituo, kuna nusu kituo. Mstari wa 10 anasema basi, mstari wa 14 anasema basi, anasema bali mambo yawe sawasawa wakati huu wa sasa, wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawasawa. By the way, hiyo ndio chanzo cha utoaji. Ndio chanzo cha kuwekeza katika watu. Kwamba wakati mwingine tunawekeza kwa sababu wakati mwingine na sisi tutakuja kuhitaji kitu kutoka kwa watu.
Wewe Mkristo, mimi nayeongea na wewe unanisikia, wewe ulioko na hapa na walioko kule mbali wanaotufuatilia, nenda katika misiba ya watu, nenda katika harusi za watu. Kuna siku na wewe utakuwa na msiba, kuna siku na wewe utakuwa na harusi.
Amina.
Tuende. Wakati mwingine tusiende kwa kujisikia au kwa wepesi, hapana, wakati mwingine tujibebe tu kujilazimisha. Kwani mtu unapokuwa na msiba unakuja wakati ambapo una uwezo, unakuja wakati ambapo hata unajilazimisha tu, vinginevyo ungetamani msiba umekuja timing mbaya, si ndio? Hata harusi wakati mwingine kuna harusi nyingine zinakuja timing mbaya. Japo angalau harusi unaweza ukaipanga. Anataka kusema ni kwamba anawaambia huu sio kwamba nataka ninyi mwe tu ndo mnatoa wao wanapokea. Wakati mwingine tuko tunaweka mizani iwe sawa sawa. Kwamba kipindi hiki mambo yenu yako vizuri, hebu wawezeshe wale wasife. Kuna wakati na wao watakuwa nacho ninyi mmepungukiwa, alafu watawapa. Tuwe tuna ndio lengo la kuwa Wakristo, ndio lengo la kuwapa duniani. Mungu akatuletea watu kwenye maisha yetu. Wewe mwambie hawa watu wa dini kuna wakati wanarudisha. Hapana, unaweza kaambia, wanaweza kupitisha bakuli wanataka kujenga hospitali, siku imejengwa. Mahesabu yote yanaisha tumboni mwao. Wakati waliotoa ni hawa wanaougua alafu wanadaiwa hela. Na bei hazipoi. Bei hazipoi. Siku hizi hata hospitali ya dini wanashikilia maiti ya maskini. Hela iliyojenga ilikuwa ni hao hao. Hata kama huwezi ukasema moja kwa moja ni yule, lakini ni hao hao, yani ni jamii hiyo hiyo. Mnashikiliaje maiti zao? Za wapendwa wao? Kwa hela waliochanga wao? Wakati mmeshiba na vitambi, mnanukia na ngozi zenu zimenona, zimenawiri. Amen.
Amina.
Amina. Kwa hiyo Paulo anachowakumbusha na anachonikumbusha mimi na wewe leo ni kwamba, na hii sio kwenye kutoa tu labda makanisani, hapana. Ni kuwekeza kwa majirani, kuwekeza kwa twende hata ndani ya familia.
Amina.
Watu watoto kumbukeni, tuanze na wazazi. Kwa sababu anaanza ni mzazi. Mzazi unapowekeza upendo, muda wako kwa mtoto wako. Sio kwenda ukamdump boarding. Kuna siku na yeye ikitokea akakudump kwenye nyumba za wazee, utaanza kulaani.
Ndiyo.
Utalaani. Lakini na wewe mtoto, kama kuna mzazi aliwekeza kwako akajinyima, hata kama hakujinyima lakini aliwekeza kwa upendo wake wote, usije ukatoka pale ukaanza kuna wengine wanatenga wazazi, anakuambia unaweza kukuta anatoa baba lakini faida anakuja kukumbukwa mama. Hiyo nayo ipo.
Ndiyo.
Mtu anasema ngoja iwe hivyo bana ni wanaume, lakini sawa, okay, unaweza kuwa ni mwanamke unashangilia vipi kama watoto mwanao yuko anateseka? Aliwekeza kwa watoto, watoto wamerudisha kwa mama yao pekee. Lazima turudishe kule vitu vilipotoka.
Amina.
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 Na sio lazima hivyo tu. Hata wale wasiopokea, wasiotoa tunaweza kurudisha kwao, lakini sehemu nyingine Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo, sina muda wa kwenda huko. Timotheo fikiri wa pili 2. Timotheo wa pili 1. Anasema imempasa mtenda kazi, mkulima awe wa kwanza kula mavuno ya shamba.
Amina.
Mkulima awe wa kwanza kula mavuno ya shamba. Mimi namjua mtu mmoja alienda akasoma. Akasoma na aliyekuwa anamsomesha alikuwepo. Msomesha akamsomesha, si labda najua mmoja lakini najua labda wengi zaidi, lakini niseme mmoja tu. Na sitamtaja kwa jina. Ile siku ameanza kupata majibu ya au mapato yaliyotokana na ile elimu aliyopewa. Si mishahara ya kwanza, si bonus, vyote vile vilivyokuwa. Akaenda eti akaenda kumpa mchungaji ambaye wala hakuwahi kumchunga. Huyu ambaye Mwaka wa kwanza mpaka wa tatu alikuwa kila siku simu hazikatiki. Sasa Biblia inasema alitakiwa awe ndo wa kwanza. Si ndo mkulima? Ni mkulima. Mtu mmoja anaweza akamwambia asema sijui lazima utoe sijui marimbuko. Hiyo sio kanuni yake. Sio kanuni yake. Kweli kabisa. Kwa hiyo hili ni somo la kujifunza kwangu, kwako, kwa yote yule. Lina unaweza kusema halina maana, lakini mbele za Mungu lina maana. Mbele za Mungu lina maana. Kwa tunasoma mstari ule wa 14. Nasema bali mambo yawe sawa sawa wakati huu. Kwamba unapowekeza kwa huyu siku nyingine atawekeza kwako. Vile vile hii inaenda mpaka kwa tuchukulie hata kwa walimu. Walimu hata wa chini tu shule za misingi, hata sekondari, hata form 5 6 na ni sekondari ya juu kidogo, A level, advanced. Na walimu mpaka vyuo. Ni vizuri hao na wasemanyie walimu. Hao walimu. Wakati unampa mtoto huyu elimu, wakati unamwezesha huyu mtoto elimu, mlee kama mzazi. Mtoto ana ujinga, mchape, fanya nini, lakini fanya katika upendo ambao utakapokutana naye miaka 15 30 mbele ukiwa huna nguvu, na yeye aone sababu ya kukurudishia upendo aliopewa.
Amina.
Nimesikia maneno.
Amina.
Nimesema kwa upande wa mzazi, nimesema kwa watu wafadhili tu, mtu anaenda na mfadhili mwingine lakini akipata anamsahau anaenda kwa mwingine. Vitu kama hivyo. Msingi wa Mungu ni kwamba tunatoa alafu jinsi tunavyotoa ndivyo tutakuja kupokea. Huu ujumbe ni maalum kwa ajili ya hao tulikuwa tunasema walimu wa level zote. Walimu wengine anataka hakuwekeza katika kuonyesha upendo. Kwa kumchapa mtu hakumaanishi kwamba kumpenda, vyovyote vile ule upendo uliowekeza tegemea huo. Na wakati mwingine unaweza kupungua ukazidi vyote. Lakini leo ni jambo la ajabu, unaweza kusikia watu mwalimu anataka apewe vitu ambavyo hakuwahi kuviweka. Ambaye unaweza kusema alichokiweka ni ule mshahara aliokuwa analipwa na serikali. Hakuna kitu cha ziada anaweza kudai au kustahili kutokana na kazi aliyoifanya. Sijui kama nimeeleweka. Soma katika kitabu cha Luka, tuko tunafunga na hatujafika, tuna muda mwingi sana ujao tunamaliza. Luka mlango ule wa 16:9 Biblia inasema hivi, mlango wa 16 wa kitabu cha Luka 9 anasema hivi. 16:9 anasema, nami nawaambia jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Jifanyieni rafiki katika mali ya udhalimu. Anachomaanisha ni nini? Anamaanisha kwamba ilikuwa imetokana na ule mfano wa mtu ambaye alikuwa wakili wa mali, kama mshika mwenye kuuza duka au meneja wa bosi na nini. Sasa basi akasema inaonekana taarifa zishanifikia kwamba wewe unafuja mali zangu na mradi unakufa. Kwa hiyo immediately lete mahesabu, kazi imeisha. Jamaa akasema sasa nishazoea kula vya bure. Kulima siwezi. Tena kutoka nikawa omba omba inaona aibu, nafanya fanyaje sasa? Maisha na nitakuwa mtu wa nani mie? Akasema najua nitakachofanya. Akawaita wale watu wote alikuwa anadaiwa. Anasema niko mzee, nipe dakika chache nifunge mahesabu. Nafikiri jamaa akatoka. Alikuwa mtu mwenye kuamini sana. Akampisha. Naamini asingeweza kufanya kitu. Wewe niambie unadaiwa nini? Na kwenye mahesabu sema vipimo 80 Vya unga. Akasema 100, anasema kata andika 50. Yaani nakuachia hela ibaki kidogo, change ibaki. Na wewe nafikiri akabalance mahesabu akampa mzee, akasema sasa wale watu wakamkumbuka kwa wema wake. Anasema kwa hiyo wakati una uwezo wa kuwafanikisha wanadamu kwa kitu fulani, kifanye ili kusudi utakapowahitaji na wenyewe uweze kupata chochote kwao. Amina.
Amina.
Nimeenda haraka haraka, ningekuwa ni somo la kujitegemea. Ujumbe wake ni nini? Cheo chako. Unanisikia? Nafasi yako ya kisiasa, biashara zako, mashamba yako, na elimu yako na vyanzo vyako na vipato vyako, kimsingi hivyo vitu zinaitwa ni mali za udhalimu. Kwanza sio mali zako, ni mali za Bwana. Ndio mfano wa huyu mtu alikuwa na mali, haikuwa kwake, ilikuwa mtu mwingine. Hivi vitu ni vya kwetu, sio vya kwetu tunavyo tu. Basi tuvitumie kwa kutumia mfano wa mtu hata mbaya kama huyu. Ili kusudi hata kama vilikuwa ni vya bosi, lakini tukishaviweka kwa ajili ya watu, wale watu wataturudishia sisi. Tuvitumie kwa faida yetu. Wewe Mkristo unasikia una cheo, una nafasi ya kisiasa, una title, una nini, nini. Tujifunze kufanya katika hali kwamba tunawekeza, siku nyingine tutahitaji tutakapokuwa tumepungukiwa.
Amina.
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 Mstari ule wa 10 na nilikuwa nasoma ngapi? Wa 14. Wa 15 anasema hivi. Mstari ule wa 15 anasema. Mstari wa 15 anasema, niko ndo wa mwisho nafunga. Anasema kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Kwa hiyo ndo kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu ni kwamba yote katika yote utaenda, nitaenda nijikusanyie vingi, lakini Mungu atahakikisha kwamba vile vingi vinapungua, vinabaki vile ninavyohitaji tu.
Amina.
Kwani mtu unayemkuta ni tajiri na pesa ya kula miaka 100, huwa na ila yote miaka 100? Mungu anakuwezesha kula tu vile vichache. Mwanadamu angekuwa na uwezo angeweza kuweka kwa utaratibu akavila vyote. Unasema hapana. Utavishika lakini wewe utakula vichache, vingine vitakuwa vya watu wengine ambao watake au usiwatake. Ni vyao, sio vyako. Anasema kama ilivyoandikwa kwamba aliyekusanya vingi hakuzidisha na aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Wewe Mkristo unaweza kuwa unajiona mambo yako ni madogo na uwezo wako ni mdogo, lakini Mungu wako ukimwamini, Bwana wako ukimwamini, Bwana wetu tukimwamini, vile vichache vyetu vitatosha, atavipandisha. Hii kanuni inatoka katika kitabu cha Kutoka mlango wa 16 mstari wa 18. Kanuni ilionekana kwamba Mungu amekuwa nayo, lakini imeandikwa kwa mara ya kwanza mlango wa 16 18, ambapo watu walitoka wakaenda kukusanya, walikuwa wanakusanya mana, chakula kutoka mbinguni. Biblia inasema chakula cha malaika. Mungu akawaletea na ndege wanaitwa kware, wana miguu kama miguu yao kama inakuwa nyekundu nyekundu hivi. Naamini watamu sio kumla kware, lakini nilikuwa namtamani. Kwa sababu hawakamatiki. Mungu akawa anayaleta makwale, mtu anaenda kukusanya mizigo na mizigo, kesho yake anakuta kuna kwale wa kumtosha. Mungu anasema mimi kanuni yangu. Sehemu nyingine pia inasema katika Luka 1:52 mpaka 53, Luka 1:50 anasema wenye njaa amewashibisha na matajiri amewarudisha mikono mitupu. Anachomaanisha ni kwamba Mungu anabalance mizani. Tujifunze mizani ya Mungu ya haki. Leo tumejifunza somo linalosema utayari wetu katika kutoa na uaminifu katika kupokea, lakini sikumaliza somo. Neema ya Mungu tufunika, tamaliza, tafanya sehemu ya tatu wiki ijayo ambayo tutaangalia sasa wale wenye kupokea wana wajibu gani katika kupokea kwa uaminifu. Nimegusa kidogo lakini nitaichimba kwa undani zaidi. Kwa neema ya Mungu tutakutana tena. Baba, tunakushukuru kwa neema zako. Jina lako litukuzwe Baba mbinguni. Tunaamini kupokea yote. Amen.